Endelea na sehemu ya 7 ya riwaya yetu inayokwenda kwa jina la Jitu. Mtunzi akiwa ni Bahati Mwamba, anapatikana kwa nambari ya simu 0658564341. Na Simulizi Club tunapatikana kupitia nambari za simu 0743217523. Katika mitandao ya kijamii pia tunapatikana YouTube, Instagram na Facebook kwa jina hilo. Hii ni sauti ya Pasco Tuliano, napatikana kupitia nambari ya simu 0757567253. Huyu hayawani siku hizi anatembea na walinzi, mwindaji alijiuliza, huku akishuhudia mwanamke mmoja wa makamo akiongozwa kuingia ndani ya nyumba ambayo wafiwa walikuwa wamekaa ndani na wengine nje kibarazani. Mwanamke yule alionekana kuwa mwingi wa habari kwa namna alivyokuwa akitembea kwa kunata, mavazi ya bei mbaya na manukato yenye harufu kali. Nyuma yake kulikuwa na walinzi wawili wa kiume ambao walionekana kuwa makini na kazi yao. Licha ya yule mwanamke kuwa na walinzi, lakini hawakuingia naye ndani. Walibaki nje na kukaa kando ya mlango kulipokuwa na akina mama wachache walikuwa wamejitanda kanga na kufunika vichwa vyao. Huyu mpuzi najua ni mgonjwa wa kibofu na hakaagi muda mrefu bila kwenda chooni, mwindaji aliwaza, huku naye akijitanda kanga kichwani mwake na kubakiza uso ambao nao aliupamba kwa miwani mikubwa ya rangi nyeusi. Aliinuka katikati ya kina mama hao waliokuwa wamekaa naye katika hema, akavaa viatu vyake vya kuchomeka alivyokuwa amevivua na kuviweka kando ya mkeka waliokuwa wamekalia. Akapiga hatua zake kwa kujiamini, huku akipishana na watu wengine waliokuwa akipita huku na huko. Mwindaji yule wa kike hakuwa mgeni na mazingira ya pale palipokuwa na msiba. Hata nyumba zote tatu za kisasa zilizokuwa zimejengwa kwa mtindo wa ghorofa moja moja, alifahamu nyumba mbili kati ya hizo. Nyumba ile aliyokuwa ameingia yule mwanamke mwenye walinzi ilikuwa miongoni mwa nyumba alizokuwa akizifahamu namna zilivyopangiliwa vyumba vyake. Labda niwe nje ya muda tu, aliwaza, huku akibadili uelekeo, ambapo aliacha kufuata mlango na kuingia ndani ya ile nyumba. Alichukua njia ya kuelekea upande wa nyuma ambako kulikuwa kumejengwa banda la mbwa wa ulinzi. Kwa nini alienda huko? Kwa sababu ilikuwa ni sehemu pekee ambayo watu hawakuwa wamekaa wala wasingeweza kuona kilichokuwa kikiendelea upande huo. Pia watu hawakwenda kukaa huko kwa sababu walionywa na wenyeji kuhusu mbwa wakali waliokuwa wakifungiwa bandani. Hivyo ikatolewa tahadhari ili kuepuka madhara yasiyo ya ulazima. Lakini kubwa zaidi ni mlango wa dharura uliokuwa nyuma ya nyumba ile, mlango ambao ulijengwa kwa kuzingatia dharura, haukuwa ukifungwa na ulijengwa kwa mfumo wa dirisha na uliwekwa vioo vya kusukuma. Hiki ndicho nilichokihitaji, alijisemea wakati akitazama pande zote ili kuhakikisha hakukuwa na mtu aliyekuwa akifuatilia nyendo zake. Alipojiridhisha hakukuwa na mtu aliyekuwa akimfuatilia, mkono wake wa kulia akasukuma kioo kimoja. E Mungu niongoze, aliongea kwa sauti ya chini huku akiipenyeza na kuingia ndani, kisha akarudishia kioo taratibu bila kutoa sauti. Alipohakikisha kila kitu kipo sawa, alianza kunyata katikati ya korido fupi iliyokuwa inatenganisha chumba kimoja na vyoo viwili. Kwa tahadhari na umakini mkubwa, mkono wake wa kulia uliinuka na kugonga mlango wa choo kimojawapo kwa sauti ambayo kama kungelikuwa na mtu karibu asingeliweza kusikia. Alipoona haitikiwi, akarudia tendo hilo kwenye mlango mwingine, na alipoona kimya, alijua ndani ya vyoo hakukuwa na mtu. Akachagua choo cha kumaliza haja zote na kuingia ndani yake, huku akiachana na choo ambacho kilitumiwa kuoga pekee. Wakati yeye akitulia kimya chooni, huku dua zake zikiwa ni asitokee mtu tofauti na aliyemhitaji. Upande mwingine, kwenye chumba kilichokuwa kimepakana na choo, kulikuwa na kikao cha watu watatu pekee. Mmoja alikuwa mwanamke wa makamo na wengine walikuwa ni wanaume, na kikao kile kilikuwa cha dharura. Vifo vya hawa watoto visitufanye tulale kwa majonzi na kusahau mambo ya msingi, alianza kuzungumza mmoja wa wanaume.
Alipoona wenzake wanamsikiliza akaendelea. Hawa watoto wamekufa, lakini wameacha mnyororo wa kuwafikisha polisi kwenye miguu yetu. Wale wawili waliouawa kituoni, taarifa za uhakika zinadai walikutwa na kete kadhaa za dawa za kulevya. Endapo tukichelewa na mambo ya msiba, polisi watafika mbali na wanaweza kutufikia kirahisi sana. Lakini niliwahi kuwaonya kuwashirikisha watoto kwenye mambo nyeti kama haya kutatugharimu. Mmeona matokeo yake. Mwanamke aliongea kwa sauti ya kulalamika. Huu si wakati wa kulaumiana, tujue njia haraka ya kuzuia upelelezi. Mwingine alidakia huku akijiweka sawa kwenye kitanda alichokuwa amekikalia. Tunao watu kwenye serikali, tuwapange ili waondoe vielelezo vya kesi hiyo polisi. Kisha tutumie nguvu zetu kushinikiza kukamatwa kwa watu waliohusika na mauaji. Tukifanya hivyo, najua baadhi ya maofisa wanaofuatilia hii kesi wataondolewa kwa uzembe. Watakaobaki nayo najua watafanya kazi kwa hofu na wataishia kuwakamata watu wasiohusika ili kutuzubaisha. Hapo tutakuwa tumefanikiwa, na wakati huo huo watu wetu watajitahidi kujua ni nani anayehusika na mauaji haya yaliyotuacha na simanzi zisizofutika. Mzee mwingine alizungumza. Upo sahihi Bwana Ombeni, lakini kubwa zaidi tusitishe shughuli zote zinazohusu hiyo biashara kwa muda wote tutakaokuwa tukiomboleza. Vijana wote wasimamishe shughuli ili kuepuka makosa madogo madogo ambayo yatatuchukua muda kuyashughulikia, kwa sababu tutakuwa na wakati mgumu kuanzia wakati wa kuaga na baada ya maziko. Pole zitakuwa nyingi na wageni watakuwa wengi sana. Mzee Kinoga Manumbu alikubaliana na hoja ya mzee Ombeni. Anti Maisha, mabinti zako wote waache wale likizo ya muda. Shughuli nyingine nazo hakikisha ziendelei kwa namna yoyote. Kuanzia sasa hivi wewe ndiye kiongozi hadi mambo haya yakimalizika. Ombeni alimwagiza mwanamke aliyemuita kwa jina la Anti Maisha. Lakini naona kuna tatizo jipya linaibuka, Anti Maisha alisema huku akimpa simu janja Bwana Ombeni ambaye aliipokea na kusoma alichooneshwa. Mama yangu. Ombeni aliropoka huku macho akimtoka pima. Nini tena? Kinoga naye alihoji huku akinyakua simu mikononi mwa Ombeni, macho yake kodo kwenye kioo. Haiwezekani. Hii si picha ya Itazi kweli? Na hii barua? Oh. Kinoga alijikuta akishindwa kuzuia mshangao uliochanganyika na uoga. Hiyo ni picha ya Itaji, mke wangu wa zamani ambaye ni marehemu, na hiyo ni barua yake. Imefikaje kwenye tovuti ya huyo mshenzi anayechomesha watu kila siku? Ombeni aliongea huku macho yake yakionekana kushuka kwa wasiwasi. Hakuwa akitegemea jambo kama hilo kujitokeza katikati ya majonzi yaliyokuwa nayo. Wakati huu maadui zetu wameamua kutuvua heshima zetu kabla hawajatuzika. Kinoga aliongea huku akirejesha simu kwa Anti Maisha. Lakini huyu mwehu kapata wapi barua hiyo na kuichapisha kwenye mtandao wake? Barua ambayo nimeitafuta miaka zaidi ya 20 na sikuipata. Nani aliitunza? Yalikuwa ni maswali mfululizo kutoka kinywani kwa Ombeni ambaye uso wake ulianza kuloa jasho. Naamini lengo lake la kwanza ni kuondolea nguvu na ushawishi kwa viongozi wa serikali, pengine na kuvunjua mkataba na usambazaji wa vipuli vya magari yao. Hilo litakuwa pigo kubwa sana kwetu endapo akijua anayeongelewa kwenye hiyo picha ni wewe. Anti Maisha alizungumza. Una taarifa zozote kuhusu Anusiata? Ombeni alimuuliza Anti Maisha. Tangu alivyotoroka mikononi kwangu sijawahi kujua taarifa zake abadani, Anti alijibu. Sasa hii ndiyo kazi, pengine kazi nyingine hizo achaneni nazo. Hakikisha Anusiata anapatikana kabla ya usiku wa leo. Ukimpata hakikisha asiendelee kunusa harufu ya dunia hii. Ni mwanangu, lakini sina namna. Acha afe kabla hajajitokeza na kuitambua picha hiyo. Tutakwisha ndugu zangu, Ombeni alisema huku akishindwa kukaa. Alisimama na kuanza kupiga hatua fupi fupi ndani ya chumba walichokigeuza eneo la kikao chao cha dharura. Hilo nitalifanya kuanzia sasa. Nitaweka mitego yangu kila mahali hapa jijini. Najua yupo hapa da. Anti Maisha aliongea kwa kujiamini. Watu watatu waliendelea kujadiliana kwa zaidi ya dakika 20, kisha wakaagana na kukubaliana kukutana baada ya mazishi. Tutoke huku kabla watu hawajaanza kutuulizia, Kinoga alisema huku akiinuka na kuanza kutoka nje. Nyuma yake alifuata Ombeni na wa mwisho alikuwa ni Anti Maisha. Anti Maisha baada ya kutoka nje ya chumba hakuwafuata wenzake kuelekea sebuleni.
Alipiga hatua na kusukuma mlango kuingia chooni. Akaingia bila kujua nyuma ya mlango kulikuwa na kiumbe aliyejibanza. Kwa kuwa alikuwa na papara za kuwahi kulimwaga, aliishia kurukia kwenye sinki huku akiacha mlango ujifunge wenyewe. Lakini alipoinua kichwa chake baada ya kuanza kulimwaga, alijikuta akiishiwa kila kitu hadi haja zake zilimkauka kau, na akabaki anatumbua macho mithili ya fataki aliyemtongoza mama mkwe wake gizani. Anusiata! Alijikuta akiongea kwa kukwamakwama bila kujua aliuliza au alishangaa. Siitwi Anusiata, najua unajua, na ni wewe uliyenipachika jina la Lini Mtamu. Anusiata aka Lini aliunguruma kwa ghadhabu akiwa na bastola katika mkono wake wa kulia na kisu mkono wa kushoto. Nisamee mwanangu tafadhali, Anti alianza kubembeleza huku machozi yakilowesha uso wake. Kumbe ulijua ulikuwa unakosea eh? Wapo wa kusamehewa lakini sio wewe, Lini alikaza. Nitakupa chochote hapa duniani, tafadhali niache mzima, sitamwambia mtu kama tumeonana. Ukitaka nikusamehe, nirejeshe mama yangu hapa duniani. Hilo siwezi, niambie yanayowezekana nami nitakutimizia. Unacheza na muda wangu, Lini alisema huku akiinua mkono wenye kisu na pasipo huruma alikizamisha kisu kile kinywani kwa Anti Maisha, kisha kwa kasi akawahi kukichomoa na kukizamisha katikati ya koromelo. Alipokichomoa damu zilianza kumiminika kwa kasi ya ajabu, huku Anti Maisha akijilegeza na kutua sakafuni, huku nguo zake alizokuwa ameziangusha zikibaki magotini. Akalala akiwa mtupu chini ya sakafu. Vifo vya aibu kama hivi huwa vinawafaa wapuzi kama ninyi, Lini aliwaza huku akinawa mikono na kusafisha kisu chake. Akakihifadhi sambamba na bastola yake, kisha akauvuta mlango na kutokea alipoingilia, huku alihakikisha hajaacha alama yoyote itakayowasaidia polisi. Alimuua anti bila kumgusa, na kitasa cha mlango alikigusa akiwa ametanguliza mtandio aliyokuwa amejitanda kichwani. Anusiata aliondoka msibani akiwa ameacha msiba mwingine. Naam, msikilizaji, hiyo ni sehemu ya 7 ya riwaya hii inayokwenda kwa jina la Jitu. Mtunzi wa riwaya anaitwa Bahati Mwamba na hii ni sauti ya Pasco Tuliano. Endelea kutufuatilia Simulizi Club katika mitandao mbalimbali ya kijamii kwa jina hilo la Simulizi Club.